Waziri wa uchukuzi Davis Chirchir sasa ametakiwa kurejea kesho mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuweka wazi kuhusu mkataba wa kandarasi ambao serikali ya Kenya iliweka na kampuni ya Adani katika ukodishaji wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa miaka 30. Hayo yakijiri, seneta wa Kisii Richard Onyonka amefichua tena madai ya kandarasi nyingine tata ambayo kampuni ya Adani imepewa ikiwemo usambazaji wa umeme.
Mchana wa leo kamati ya bunge la Seneti ilifanya kikao chake. Seneta wa Kisii Richard Onyonka alipasua mbarika kwa mara nyingine, akifichua madai mapya kuhusu njama ya kandarasi tata ambayo kampuni ya Adani kutoka India imefanya na serikali ya Kenya. Njama hii ikiwa mpango wa kuchukua nafasi ya Ketraco katika usambazaji wa umeme pamoja na kampuni ya uzalishaji umeme KenGen.
Adani has been given contractual arrangements for them to supply power in Kenya using Ketraco, and they're intending also to take over KenGen, and they will be the one running the SHIF insurance system for our healthcare. I would like, without you engaging yourself on the health issue, because you don't hold that docket, but you could.
I was advised by my technical team of some developments that would possibly wish to do some housekeeping and confirm first whether we can prosecute this matter while there is a court case that was served on us.
Onyonka amemwomba waziri wa uchukuzi Davis Chirchir kujiwasilisha kesho na majibu na kuweka wazi kandarasi hii tata, ukiwemo ukodishaji wa uwanja wa kimataifa JKIA. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa anasisitiza kwamba kesho waziri Chirchir atatakiwa kuthibitisha kama kuna kandarasi ya mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege KAA na Adani ili kukodisha JKIA, kueleza njama ya ujenzi mpya na upanuzi wa uwanja wa JKIA, kuweka wazi ni kina nani ndio wamiliki wa kampuni ya Adani Holdings Limited na kuwasilisha stakabadhi muhimu za kandarasi iliyoafikiwa, kufichua mchakato wa Adani kupewa kandarasi hiyo pamoja na mbinu iliyotumika ndiposa Adani ikapewa kandarasi, kuwasilisha stakabadhi za notisi na ajenda ya mkutano uliofanyika na mamlaka ya viwanja vya ndege KAA.
Provide the total value of Jomo Kenyatta International Airport, Moi International Airport, Eldoret International Airport, and Kisumu International Airport. State the revenue generated by Jomo Kenyatta International Airport, indicating the specific revenue streams. Clarify whether other airports and airstrips in the country are part of the privately initiated proposal. And lastly, clarify whether public participation was carried out.
Japo maseneta walisisitiza haja ya Chirchir kufichua kuhusu kandarasi mpya ya Adani na serikali kuhusu mpango wa kuendesha mfumo mpya wa afya SHIF pamoja na Ketraco, Seneta Thang'wa amesema hayo yataafikiwa baadaye.
So tomorrow is ruined, CS, because of the lack of preparation on your part.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.